Ndio unapatikana.
Tumekutafuta sijui nini ilikuwa imetokea.
Nimekuwa nimeshika simu ingine hapo kidogo.
Okay, na unaweza ongea kwa sauti tafadhali?
Ndivyo?
Haya, hebu tueleze nini ilitokea kwa sababu tunaona unasema Shiro amekukosea pale.
Ya, kwa tumekosana naye kidogo.
Ndugu yangu itabidi uchangamke ili tukupate vizuri kwa sababu ukiongea kwa sauti ya chini mashabiki wakupate vizuri ndugu yangu.
Okay, nasema tulikuwa tumekosana naye kidogo, shida za kinyumbani tu hapo.
Mhm. Shida za kinyumbani.
Ndivyo.
Mhm.
Mke wangu alikuwa na madharau kidogo.
Alikuwa na madharau.
Ya.
Mhm.
Unajua hapo awali nilikuwa nafanya kazi town, lakini kwa sasa niko tu mtaani.
Mm. Mhm.
So ni kama venye nilikuwa naonelea, ni kama venye kazi iliisha, madharau ikaanzia hapo.
Mhm.
Ya, lakini nilikaa naye jana chini, nikajaribu kumwongelesha, nikaona akanisikiza.
Mhm. Mhm.
Ya.
Okay, akakusikiza alafu akakwaje?
Alisema atabadilika.
Alikwambia atabadilika.
Ya, lakini sasa sikuamini, ndio maana nilitaka kuhakikisha.
Oh, kwa hivyo unataka hakikisho kamili kama kweli atabadilika.
Hivyo.
Kwa hivyo mnaishi pamoja bado.
Ya, tunaishi pamoja.
Kwa hivyo yeye anashughulikia majukumu yote pale nyumbani kwa sababu wewe una kazi kwa sasa.
No, kwa sasa niko nafanya tu asili ndogo ndogo hapo basi.
Unafanya vibarua hapa na pale.
Ndivyo.
Kwa hivyo bado unashughulikia mambo pale nyumbani.
Ya, bado nashughulikia, angalau pia naye anasaidia.
Okay, una miaka mingapi?
Na miaka 28.
28. Okay, na yeye ana miaka mingapi?
Ana miaka 25.
25. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
1 year.
One year.
Ya.
Mna watoto ama mtoto?
Yako njiani.
Ndio ako njiani. Kwa hivyo ni mjamzito sasa hivi tunapozungumza.
Ndivyo.
Ah, okay. Kwa hivyo unasema jana mlikaa chini mkaongea kama bibi na bwana na akasema atabadilika.
Ya, aliahidi atabadilika.
Na wewe unahisi kwamba labda hii madharau imeanza kwa sababu ya mambo ya kazi, yani hauna kazi.
Ndivyo.
Okay. Haya, hebu shikilia hapo kidogo, tunampigia simu ili tusikie anasemaje.
Sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo tu. Tumpate huyu anaitwa nani? Anaitwa Bishiro eh?
Shiro.
Bishiro. Tusikie yeye anasemaje na tuone kama tutaweza kupatanisha na huyu ndugu yetu Bwana Collins. Haya ni mambo ambayo fanyika na wengi wanasema kwamba ni baada tu ya kupoteza kazi pale. Ukipoteza tu kazi hivi huwa wanadai kwamba kuna wale ambao wanadai kwamba eti mwanamke anabadilika pale nyumbani. Wanaume wanapenda kudai hivyo. Sasa sijui kama ni kweli ama si kweli ama mambo iko vipi pale.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo namtafuta Bishiro tuweze kuongea, tusikie nini ilitokea, tuone kama tutaweza kusuluhisha shida yao pale. Kitengo ni patanisho, msikilizaji, mahali popote ulipo kote nchini Kenya, ikiwa unasikiza Radio Jambo, kitengo ni patanisho, ambapo huwa tunajaribu kuleta wawili ambao wamekosana waweze kusikizana, kuelewana na mambo iwe shwari.
Hello.
Shiro, habari asubuhi.
Yeah. Nzuri.
Uko wapi? Uko job?
Niko kwa gari nangojea.
Oh, uko kwa gari eh?
Yeah.
Mimi naitwa Gidi na tuko na mwenzangu anaitwa Ghost kutoka Radio Jambo, na bwanako ametutumia SMS hapa akituambia kwamba anakupenda sana na angependa tukutambue wewe kama mke wake, lakini anasema mlikuwa na shida kidogo na jana mkaongea.
Yeah.
Kwa hivyo alikuwa anataka tu confirmation kama kweli bado nampenda na hamtapitia hizo changamoto ambazo mnapitia pale nyumbani.
Ah, huh.
Kwa hivyo ungependa, yuko hapa kwa line, labda bwana Collins, ongea na Shiro.
Yes. Hello baby.
Hello.
No, mambo.
Nzuri.
Umefika kazini?
Sijapita.
Okay, mimi nilikuwa nakwambia
Eh,
nakupenda sana kama mke wangu. Nanipata?
yeah. Nakupata.
Nakupenda kama mke wangu
Eh,
na ningependa kupata hakikisho kwako kuwa maneno yenye uliniambia utabadilika na heshima kwangu kama mume wako.
Okay.
Mm.
Now, hiyo ni poa, but sometimes nikikupigia kelele haimaanishi ati sikupendi, inamaanisha na try kukukeep on the way.
Yeah.
Ukumbuke we are not only dating for some time, ama we are not married for some time, but we have a lot to achieve.
Yeah.
Sawa, nakupenda tu sana, but na trying kukuweka on the line, as in, yeah.
Yeah. Okay, but sometimes sinakwambia unajua mimi si mtu mwenye anapenda makelele, ha?
Hello? Okay.
Hata kwa hii muda yenye tumekaa nayo, ushaiona nakupigia kelele kweli?
Now, Solo unafai kuunderstand wewe ni wewe and me, I know upendi kelele, but at least nikikupigia kelele naonanga unarudi kwa line yenye mi napenda. Naona? Cause wewe usipoongeleshwa ni kama utafanya tu vitu venye unataka. So sometimes inabidi nipige kelele nikurudishe kwa line.
Nasikia kelele yako ya nasikia kelele yako ya kunipigia mpaka majirani kusikia ndio inaniudhi. So unajua inaonekana unaishi na mtoto kwa nyumba mwenye unapigia kelele, lakini sasa unapata unapiga kelele, mimi nimenyamaza tu, kwa unajua watu huku nje wanasikia tu.
Hai.
Yeah, so hii kama ni kuongea ni heri uko unaniongelesha pole pole, si kuongea na nguvu hivyo mpaka watu wa nje wanasikia.
Sasa ndasemaje? Sawa, nitajaribu lakini na wewe jaribu kufanya the right thing yenye mi napenda.
Ah.
Jora mi hufanya kenye napenda na ukiniambia kitu narekebisha despite mimi maybe niko na kelele. So sijui nitajaribu kubadilisha.
Okay. Okay, nimekusikiza Shiro.
Yeah.
Kwa hivyo wewe unasema eti wewe kumpiga kelele imaanishi kwamba umpendi. Unajaribu tu kumnyorosha. Nimesikia ukitumia neno unajaribu kumweka kwa line, eh?
Yeah.
Ndio labda arekebishe mambo fulani, na kila unapompigia kelele huwa anarekebisha, eh?
Yeah.
Ah, okay. Lakini anasema ni kama huwa unampigia kelele ni kama mtoto jamani, inamuudhi hilo.
Okay.
Bwana Gidi, hiyo
Sawa.
inaudhi sana.
Okay.
Utarekebisha hiyo, eh?
Yeah, nitarekebisha.
Kwa hivyo angependa labda wakati mnazungumza unazungumza naye kimapenzi, yani muoneshe mapenzi, eh? Unaweza mwambia
Boss, unajua unaweza mwambia kiumapenzi aichukulie joke. So kenye anaona umekasirishwa na hiyo kitu,
Oh, anachukua ni kama ni jokes, eh? Kwa hivyo lazima uwe mkali, eh.
kidogo ndo yenyewe tuweze kusaidiana.
Nakuelewa. Kwa hivyo bwana Collins, eh?
Yes, Gidi.
Wewe pia lazima uelewe kwamba wakati mke wako amekasirika hivi na anakupigia kelele, si kwamba eti anakuchukia.
Ndio Gidi.
Ni bado anakupenda na ndio maana anakurekebisha. Na unajua mwanamke anapokupenda lazima atakasirika wakati fulani ambapo anaona labda vitu zinaenda kombo kombo. Na kuna mwanamke mzuri kama yule anakurekebisha.
Ni ukweli.
Kuna wale watakuacha tu unaendelea na hizo mambo yako na hawa mambo yako, na yeye pia kumbe hapa kando anafanya mambo yake mbaya. Kwa hivyo ukiona anakurekebisha hivyo ujue kwamba ni ishara kwamba anakupenda.
Ndio Mr. Gidi.
Na uelewe pia ni mjamzito.
Oh, ni mjamzito sasa hivi pia, labda huenda pia labda hiyo pia inachangia.
Yes. Moods.
Hata ingawa yeye hajatueleza.
Ni ukweli.
Kwa hivyo Bwana Collins, wewe usiwe na wasiwasi kwa sababu wewe sasa uko na wasiwasi ati kwa sababu hauna kazi ndio maana mke wako anakupigia kelele. Hapana, mke wako vile anazungumza Shiro anakaa msichana muungwana sana, hata vile anaongea. Sidhani kama eti kwa sababu ya mambo ya kazi. Labda ni wewe ndio unajifikiria hivyo, una feel inferior. Kwa hivyo kwa sababu ati huna kazi, pata kazi na hiyo kelele utaona vile mambo bado itakuwa shwari.
Hello.
Yes Shiro.
Ya, ningesema hata kazi iko juu, hata kama ana kazi at least bado anafanya kidogo na analeta kidogo kwa nyumba.
Oh, bado ana vibarua hapa na pale na anachangia pale.
Na anachangia kwa nyumba. Sasa unapata saa zingine kuna vitu zenye okay, hatuna hiyo pesa, sometimes tunapata kulipia bills zingine, But yeye anataka bado hiyo bili ilipiwe. Na ni kitu tunaweza avoid kidogo, ni kama luxury tunaweza iweka kando kwanza tuweze kusaidia hizi zenye most needed.
Yeah, inaitwa living within your means. Kama huwezi afford na yeye bado anataka kufanya hiyo kwa sababu anaona
Yeah, so yeye bado anataka kufanya hivyo.
Mr. Gidi, Mr.
Yeah.
Gidi, unaona?
Yes, bwana Collins.
Hiyo ilikuwa story ya decoder. Ya nilitaka kulipia decoder jana, that's why akanikataza. Sasa niambia tuachane decoder kwanza. To concentrate on other things.
Yeah, huyu ni mwanamke mzuri sana, anakuambia wachana na mambo ya luxury. Mambo ya decoder hiyo ni luxury. Unaweza ishi mwezi mmoja bila TV ama bila hizi masije nini. Alafu muangazie yale mambo muhimu kama chakula ama labda kushughulikia manguo ya huu mtoto ambao mnatarajia na mambo kama hayo, bwana ndugu yangu bwana Collins.
Ya nilimsikiza nikamwambia ni sawa.
Well, you have a very, very nice wife we bwana Collins. Wachana maneno mengi eh. Wewe unajua wanawake wengine wanaweza kuambia hauna kazi, lakini anakuambia anataka unipeleke Dubai na huna kazi. Wewe unajua wanawake hii town ndugu yangu wewe. Eh? Ati kama huwezi wewe mwanamume na aina gani huwezi peleka watu Dubai na sisi tunaenda Dubai na huna kazi, hauna kazi. Huyu angalau anakuambia decoder wachana nayo. Wacha tuangalie mambo mengine. Kwa hivyo Collins, you have a very nice wife.
Yes, bwana Gidi.
Mimi sikudanganyi.
Nashukuru.
Shiro, shikilia hapo hapo, mnyoroshe, lakini usimpigie kelele sana ile ya majirani wanasikia, isiwe ya ile ya nduru eh.
Yeah.
Lakini mwanaume lazima anyoroshwe.
Yeah.
Unamweka line kidogo tu, unamnyorosha, akienda hivi unampeleka hivi. Ni kawaida katika familia.
Yeah.
Kwa hivyo nashukuru sana kwamba mmeweza kuzungumza na nafikiri kwamba mambo itakuwa shwari pale. Kwa hivyo bwana Collins, natumai kwamba umeridhika. Umeridhika?
Nimeridhika sana Mr.
Aya, boss, before umalize, kuna kitu nyingine about, okay, yeye tukutana alikuwa very presentable. Now kukosa hii kazi, kuna hii style ya mapango anaweka nywele hapa katikati na hiyo inifurahishi pia.
Hiyo ameweka inaitwa mohawk.
Katikati na style hapo dread. Sasa hiyo inanifurahisha.
Oh, hiyo yako inakufurahisha.
So nikamwambia pia hiyo abadilishe. Juu sometimes tukiona mtu mwenye ulipata amebadilika kidogo, hatufurahii. Venye tu nilimuuliza kama mimi akinipata nikiwa nimepata mtoto alafu nikabadilisha mwili nimenona na kila mahali angenipenda. Sasa sometimes pia anafai ku understand, si wanone tu kitambi, mtu anafanana kama hizi tanki za maji. Hawezi hata ufurahia hata kutembea na yeye.
Shiro, hapo kwa kitambi nao umetingilia sana.
Hapana, boss, venye tu kuna venye mtu akitoka mkiwa nini anabaki hivyo. Sasa yeye anafanya anakaa mzee hadi kuniliko na aibika kutembea na yeye.
Okay, kwa hivyo asijiachilie sana eh? Hivyo ndo nasema.
Yeah.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Bwana Collins eh?
Yes, Mr. Gidi.
Hapo nafikiri kwamba mkako yuko sawa. Lazima ukuwe presentable kidogo eh? Hata kama hauna uwezo wa labda kushughulikia mambo fulani fulani, lakini kuwa presentable ili yeye pia akuwe proud akitembea na wewe, mkifanya shughuli zenyu, anaona huyu ni bwanangu, ana feel proud of you. Kwa hivyo hiyo nywele, hiyo style ambayo umeweka hapo, sijui mohawk hiyo, sijui dread umeweka hapo katikati, hiyo unaweza toa ndugu yangu eh?
Nilinyoa jana Mr. Gidi.
Ulinyoa jana eh? Kwa hivyo kama ulinyoa hiyo hamna shida. Hapo kwa kitambi nao Shiro jamani. Hii unajua hata huwa wanasema mwanaume bila kitambi ni kama gorofa bila balcony.
Yeah, yeye hajafika hapo boss.
Oh, bado hajafika kitambi kubwa.
Bado hajafika hapo, na pia mimi sijafika hapo. Unajua kuna ile mnapelekana. Ya, hata mimi bado okay, siwezi sema mimi ni mdogo but mimi bado ni ndogo. So tukitembea pamoja at least nisiulizwe huu naye ni nani. Mtu nataka ajiangalie tu aone this a couple.
Wanaweza dhani unatembea na sponsor.
Yeah.
Shiro, I fully agree with you. Nakubaliana na wewe. Kwa hivyo Bwana Collins, nafikiri kwamba tumemaliza vizuri, tunamalizia patanisho pale. Nitakuwa nawachezea ngoma ya Show Me the Way ya Papa Wemba ili muweze kufurahia pale. Kwa hivyo ningependa kuuliza Collins, kuna maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako, na lazima yawe maneno matamu tafadhali, eh? Tukimalizia patanisho, twende kazi.
Hello, hello, baby.
Hello. Yes.
Yeah, I just want you to know that I love you so much.
Oh.
And I promise to be there for you.
Oh, thank you.
Yeah.
Oh.
Oh.
Aya, Shiro, ungependa kuambia bwana Collins maneno magani matamu ya mwisho tukimaliza?
Collins, I love you so much. And me being so tough, it doesn't mean that I don't care or I don't love you. I'm trying to plan for our future. And all the best in this marriage.
Wow. All the best hata kutoka Radio Jambo kwa uhusiano wenyu. Tunawatakia kila laheri, mrekebishe yale ambayo tumezungumzia, na mimi nafikiri kwamba Mungu ataongoza na mkuwe na ndoa nzuri. Asante.